Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha NHIF. Kipindi chetu cha leo kitaangazia uzinduzi wa bodi mpya na maadhimisho ya miaka 20 ya NHIF.
Wote ujengo na wenye afya.
Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo alikuwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima.
Hodi wala kusema jiandaa,
Mtazamaji, hebu tusikilize viongozi mbalimbali walizungumza nini katika maadhimisho haya.
nikashindwa kulipa gharama za matibabu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya management na watumishi wote wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, tunayo furaha kubwa sana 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 kukukaribisha wewe pamoja na viongozi wote hapa makao makuu ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Tambarare Dodoma. Kwa hiyo tunafarijika sana na tunashukuru sana kwa kutenga muda wenu kwa ajili ya kuwa nasi siku ya leo. Lakini pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika mahali hapa kwa ajili ya tukio hili la uzinduzi wa Bodi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya pamoja na maadhimisho ya miaka 20 ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tangu kuanzishwa kwake tarehe 1 Julai mwaka 2001. Nasema asante na tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mfuko tumefarijika sana kupata bodi kwa sasa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kumteua mwenyekiti wa bodi na wewe pia kuteua wajumbe wa bodi kwa haraka sana ndani ya kipindi cha siku 7. Kwa kweli tunashukuru sana kwa maamuzi hayo ambayo umeyafanya na ni maamuzi stahiki kwa manufaa ya mfuko huu. Lakini pia kipekee tuendelee kukushukuru wewe Katibu Mkuu pamoja na management. Katika kipindi ambacho cha mwaka mmoja ambacho Katibu Mkuu alikuwa ni bodi, mara zote tumekuwa tukikimbia wizarani kwa ajili ya kupata guidance. Tunashukuru sana kwa ukaribu na kutupa msaada na kutupa maelekezo nini cha kufanya. Kwa kweli kwa hayo yote yatutia nguvu na kufanya tuendelee mbele kama taasisi. Utulivu uliopo, ujasiri tulionao kwa kweli unatokana na miongozo ambayo mmekuwa mkitupatia. Na kwa sasa hali yetu imeongezeka sana mara baada ya kupata bodi iliyokamilika ya wakurugenzi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumeomba tuzindulie maadhimisho ya miaka 20 ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Maadhimisho haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yanalenga zaidi kuanza msimu wa maadhimisho haya. Maadhimisho haya tumepanga yafanyike katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia sasa mpaka mwezi wa 9. Tutatolea maelezo yake vizuri mbeleni, lakini kubwa ni kuendelea kutoa elimu kwa wanachama. Tunakushukuru sana kwa kulikubali hili. Siku ya leo ni siku kubwa sana kwa wana NHIF, na niseme tu kama wana NHIF tunafurahi sana kuwa sehemu ya timu hii ya kutimiza miaka 20 ikiwa chini ya maelekezo ya viongozi wetu, na tunaahidi baada ya uzinduzi huo tutaendelea kufanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanachama wengi au wananchi wengi wanajiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na kuendelea kutekeleza maelekezo yanayotolewa na wizara.
Mheshimiwa Waziri mgeni rasmi, ninayo shukurani sana kwanza kwa kualikwa katika hafla hii, sio tu ya kuzindua bodi lakini pia kusherehekea miaka 20 ya uwepo wa mfuko wa bima ya afya. Lakini pia tunaomba kushukuru kwa kutushirikisha sisi katika shughuli hii. Mimi na bodi yangu tunafurahi kuwa sehemu ya hiyo miaka 20 kwa muda ambao tulipewa heshima ya kuongoza chombo hiki. Na sina wasiwasi kwa sababu katika ile miaka 4 Mheshimiwa Waziri ulikuwa mmojawapo na sisi. Kwa hiyo ulitakiwa unyoshe mkono huko na huko. Kwa hiyo ninaposimama kusema kwa kweli ninayo furaha na ninayo imani na sina mashaka kwa sababu yale nitakayokuwa nasema waziri kiasili anayajua sana. Na uzuri na nyinyi wafanyakazi mnajua wapi tumetoka. Lakini nashukuru bodi mpya iweze kuchukua pale tulipoanzia. Sisi bodi tulioondoka kwa kweli tulikuwa tumefanya kubwa sana kama walivyoimba wenyewe katika usanii na ubunifu hapa, kukarabati shirika. Tulifanya hiyo kazi kukarabati. Maana wenyewe wanasema ilikuwa kazi, kulikuweko na ukarabati mkubwa. Kulikuweko ukarabati wa muundo, ukarabati wa saikolojia ya wafanyakazi wenyewe, kulikuwa na ukarabati pia wa vitu vingi. Kwa Kwa hiyo utakuta miaka mitatu ya kwanza tuliyokuwepo kwenye bodi tulifanya kazi kubwa ya ukarabati.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya leo ya kukutana hapa kwa ajili ya kuzindua hii bodi yetu mpya, lakini pia kuiaga bodi ambayo inamaliza muda wake. Lakini pia siku ya leo tunasherehekea miaka yetu 20 ya mfuko wetu wa taifa wa bima tangia uanzishwe. Naomba nichukue nafasi kwa kupongeza sana watumishi pamoja na viongozi wetu kwa siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe wote wa bodi, niseme kwamba kwanza kwa wajumbe ambao wanamaliza muda wao, mimi baada ya kumsikia hapa mwenyekiti wetu anayemaliza muda wake na wajumbe, mmeweza kuona jinsi gani ambavyo mmefanya kazi kubwa kwa kipindi chao. Naomba tuwapongeze tena kwa hiyo kazi kubwa ambayo mmefanya. Natumaini kwamba bodi inayoingia sasa hivi itaweza kuyaendeleza mazuri yote ambayo bodi iliyopita iliyafanya. Kwa hiyo natumaini Mheshimiwa Juma na wenzake hata waweze kuturudisha nyuma, badala yake watatupeleka mbele. Natumaini kwa hilo. Aidha, mimi nilikuwa kama anasimamia hii bodi baada ya bodi kuwa imemaliza muda wake. Nimeweza kushirikiana kwa karibu sana na management kwa kipindi hiki, ikiwemo masuala ya kuhakikisha kwamba mapendekezo ya bajeti iliyokuwepo inaweza kukamilika, lakini pia kusimamia masuala ya mikopo kwa ajili ya huduma zetu za afya. Katika kipindi hiki nimeweza kuona kwamba kuna kazi kubwa imefanyika ndani ya mfuko kama nilivyosema, lakini pia bado kuna mambo mengi ya kufanyiwa kazi, hasa kuhusiana na wanachama wetu ambao wana mategemeo makubwa kwamba mfuko wetu wa afya unatakiwa ufanye vizuri zaidi kuliko hapa ulipo. Kwa hiyo tumefanya kazi nzuri sana, lakini bado wananchi wanatamani kuona kwamba mfuko wetu wa bima ya afya unaweza kuboresha huduma zake zaidi. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ya bodi ambayo imeteuliwa sasa hivi. Muendeleze haya mazuri, lakini pia na nyinyi muweze kubuni mambo mapya ambayo yatafanya huduma za bima ya afya ziweze kuwa rafiki, lakini pia kupanua uwigo, kuwafanya wananchi wengi waweze kujiunga na mfuko wetu wa bima ya afya. Lakini vile ndani ya watumishi pia muweze kuangalia watumishi wetu hawa, najua nao wamefanya kazi kubwa chini ya uongozi wa mkurugenzi, natambua pia nao wana changamoto zao. Kwa hiyo natumaini kwamba pia utakapopata muda, mwenyekiti wa bodi, utaweza pia kuwasikiliza wafanyakazi na kuweza kuona jinsi gani ya kutatua changamoto ambazo walizonazo ili waweze kutembea vizuri pamoja na bodi yako.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitambue uwepo wa mama yangu mwenyekiti wa bodi anayemaliza muda wake, spika wetu mstaafu, ambaye mimi bungeni nimetengeneza energy ya kugombea na kuja bungeni kwa kutizama uendeshaji wake wa vikao vya bunge vilivyokuwa vinaendeshwa vizuri. Lakini hata sisi tuliweko bungeni sio tu tunatembelea misingi aliyoiweka yeye, na leo tunamsimika, anaingia mwenyekiti mpya wa bodi yetu ya bima ya afya, atatembelea misingi aliyoiweka yeye ambayo sasa mnaiona na ameielezea vizuri. Na nimefurahia udhubutu wa kufika na kubadilisha mfumo ili kuuboresha zaidi, kwa sababu wakati mwingine tatizo sio watu, tatizo ni mfumo, ni namna gani unauweka. Nimalizie kwa kusema kwamba nimesikia kwenye kwaya hapa wakisema ni bima ya afya kusini mwa jangwa la Sahara, si ndio hivyo eh? Mimi nasema Mheshimiwa Waziri, sisi tunataka mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kipindi chako cha uongozi tuwe na mfuko wa bima afya, na nataka focus yenu wote iwe hivyo, tuwe na mfuko wa bima afya ambao mshindani wetu atakuwa watu wawili tu, atakuwa Afrika Kusini labda na Misri, lakini wengine wote hatuwezi kushindana nao, tuwapite twende mbali. Hiyo ndio iwe focus yetu.
Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha hapa leo Kukutanika kwa ajili ya tukio hili muhimu la uzinduzi wa bodi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF, pia uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 20 ya NHIF. Leo ni siku ya furaha kwetu sote katika kusherehekea matukio haya mawili makubwa na ya muhimu sana kwa sekta yetu ya afya. Kwa namna ya pekee nipende tena kukupongeza ndugu Juma Muhimbi kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuongoza mfuko huu ni zaidi ya kuwa na elimu tu ya kusoma makaratasi. Lazima uwe na haiba zingine za utu, za uzalendo, za uthubutu, za ujasiri, ndio uende ukawe kiongozi mahiri wa mfuko huu, kwa sababu penye hela kuna roho ya Yuda Iskariote. Hiyo sasa ndio unatakiwa uishinde ili uweze kufanya kazi na kufikia matokeo makubwa na ya kufurahisha yaliyosomwa hapa na kazi nzuri iliyofanywa na bodi iliyopita kwa taarifa tuliyoipata hata hapa, na sisi ni mashahidi. Naomba nizungumzie kidogo maadhimisho ya miaka 20 ya NHIF ambayo nitayazindua muda mfupi ujao. Imekuwa ni jambo jema kwamba bodi hii imeingia kipindi hiki tulichoambiwa cha miaka 20. Leo ni umri wa mtu mzima huyu. Yaani ni kwamba miaka 20 ni mtu anaweza kaanza familia, mwingine yuko chuo kikuu, si ndio eh? Yaani ni mtu anayejitegemea, amekomaa, ameona mengi. Ndio nachokitarajia kwenye mfuko huu. Sio mfuko tena mchanga wa kulelewa lelewa, ni mfuko ambao sasa unatakiwa uanze kulea mifumo mingine ya serikali. Nyinyi mlifanyiwa mpaka ile accreditation, mkafaulu vizuri, mkalishikilie hilo na mwende mbele zaidi. Kazi yenu ni kubwa toka enzi za waanzilishi wa mfuko huu ambao naomba nitambue mchango wao, hayati Benjamin Mkapa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wote waliosimamia masuala haya tangu kuanza kwa mfuko huu, lakini kazi ya bodi zote na bodi hii ambayo imetufikisha kwenye hii miaka 20, management na watumishi wote mlioko hapa pamoja na watangulizi wenu kwa kazi nzuri mliofanya, hongereni sana.
Nitumie nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuniona na kuniteua kuwa mwenyekiti wa bodi hii. Binafsi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wako adimu kuja kutuzindulia bodi yetu na vile vile kwa kutupatia bodi yenye wajumbe makini na mahiri ambao sasa wanabeba dhamana kubwa ambayo mfuko umepewa kwa maslahi mapana ya Watanzania. Bahati nzuri shughuli hii pia imekuja wakati ambapo mfuko unasherekea birthday yake ya 20. Umelipa uzito mkubwa sana swala hili. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana. Pia nazipokea kwa unyenyekevu mkubwa pongezi zako kwangu na kwa niaba ya wajumbe wengine wa bodi hii kwa uteuzi huu.
Mtazamaji, hayo ndiyo yaliyojiri katika uzinduzi wa bodi mpya na maadhimisho ya miaka 20 ya NHIF. Hadi kufikia hapa hatuna la ziada, tukutane tena katika kipindi kijacho. Asante.
Za matibabu. Mimi nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida? Wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya